Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusome Biblia katika kitabu cha Mwanzo
Let's read in Genesis
sura ya 12 versi ya kwanza hadi ya 4.
chapter 12, verse 1 to 4.
Mwanzo 12:1 hadi 4.
Genesis 12, verse 1 to 4.
Ikiwa mmekwisha soma, mmekwishaona basi tusome.
If you're there, let's read.
Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki, nitalikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Kwako wewe nitabariki mataifa yote ya duniani. Kwa hiyo Abraham akaondoka kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru, na Lot akaenda pamoja naye. Abraham alikuwa na umri wa miaka 75 alipotoka Harani. Amen.
Genesis 12, verse 1 to 4 says, The Lord has said to Abram, "Go from your country, your people, and your father's household to the land I will show you. I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whosoever curses you, I will curse. And all peoples on earth will be blessed through you." So Abram went as the Lord has told him, and Lot went with him. Abram was 75 years old when he had set out from Haran. Amen.
Hapa tumesoma maneno mengi,
We read a lot of stuff,
lakini labda tuseme neno fupi hapa.
but we're going to pick one thing here.
Ni shurti ambazo Mungu alimpatia Abraham ili ambariki.
It's a command that God told Abram so he can bless him.
Mungu kwa kumbariki Abraham alimwambia fanya hiki na hiki.
And God, in order to bless Abram, told Abram, do this and this.
Na hii inaweza kusaidia kila mtu mwenye ameitwa na Mungu.
And this can also help anybody who is called by God.
Ana mambo ya kuacha,
There are certain things you will leave behind.
ana watu wa kujitenga nao
There are certain people you will apart yourself from,
ili afikie baraka za Mungu.
so that way you can reach God's blessings.
Sisi walioitwa na Yesu Kristo
Those of us who are called with Christ,
tumeitwa ili tubarikiwe,
we were called so we can be blessed.
lakini kuna mambo ambayo tunapaswa kuacha ili tufikie baraka zetu.
But there are things that we need to leave in order for us to get those blessings.
Kuna vitu tunapaswa kuacha ili tufikie baraka zetu.
There are things that we need to leave behind in order for us to reach God's blessings.
Tuna watu ambao hatuwezi kuambatana nao ili tufikie baraka zetu,
There are people that we can't associate ourselves with so that we can reach our blessings.
kwa sababu hivi vitu au watu vitakuwa kama vizuizi kwa baraka zetu.
Because these people, these things might be a boundary or a barrier that's blocking us from getting God's blessing.
Mungu akaambia Abrahamu, ondoka,
And God told Abraham, go.
toka katika nchi yako,
Go from your own country.
uende katika nchi nitakayokuonyesha.
Go into a country where I will lead you in.
Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
I will make you a great nation.
nitakubariki.
I will bless you.
Anayekubariki nitambariki,
And whosoever blesses you, I will bless them.
anayekulaani nitamlaani.
And whoever curses you, I will curse them.
Tuone kosa lenye Abrahamu amefanya hapa.
Let us see the fault that Abraham did here.
Iko kwa vesi ya 4.
It's in 4 in the chapter, in verse 4.
Iko kwa hiyo sura lakini kwa vesi ya 4.
It's in the same chapter, but verse 4.
Kwa hiyo Abrahamu akaondoka kama vile Mwenyezi Mungu alivyomwamuru, na Loti akaenda pamoja naye.
And so Abraham left as God had told him, and Lot went with him.
Abrahamu anaitika nusu,
Abraham accepted, but only halfway.
anatii nusu
And he obeyed only halfway.
na anavunja ingine nusu.
And he broke the other side.
Mungu alimwambia utoke,
And God said, go, move out.
acha ndugu zako,
Leave your relative or your household.
acha familia yako.
Leave your family.
Kifanya hivyo nitakubariki.
And if you do this, I'll bless you.
Abraham akaangalia mtoto wa ndugu yake Lot.
And Abraham looked at one of his relatives, Lot.
Nikiacha Lot nani atamkuza?
If I leave Lot behind, who will raise him?
Nani atamsaidia?
Who will help him?
Lakini mapenzi ya Mungu ilikuwa aache wote.
And God's will was to leave all of them.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Na hiyo ni mara kwa mara kwa watu wengi walioitwa na Mungu.
And that happens very often to people who are called by God.
Ni mara kwa mara watu walioitwa na Yesu Kristo.
It happens for and a lot to people that were called by God.
Wanatii nusu,
They obey half
wanakataa ingine nusu.
and they reject the other.
Na hii inakuwa kizuio kwa baraka zako.
And this hinders and blocks your blessing.
Abraham akaenda pamoja na Lutu.
Abraham went with Lot.
Walipoenda pamoja na Lutu,
And when he went with Lot,
Lutu akawa na mifugo mingi, ng'ombe, mbuzi na kadhalika.
Lot had a lot of animals that he was farming.
Na Abraham naye akawa na mifugo mingi.
And same way with Abraham.
Sasa wale wachungaji wa kondoo wa ng'ombe wakaanza kugombana.
And so the farmers, those farmers, they started having fights with each other.
Lakini Abrahamu mtu wa Mungu
But Abraham, God's child,
akamwambia Lutu,
and told Lot,
sisi ni ndugu,
we are relatives.
si vizuri tugombane.
It is not good for us to fight.
Angalia nchi hii yote,
Look at this whole country.
angalia milima yote,
Look at all these mountains.
angalia mabonde yote,
Look at all these rivers and everything.
uchague ngambo utakapoenda.
Choose a side where you will go.
Wewe anza kuchagua.
You will choose first.
Angekuwa mimi ningesema acha mimi kwanza nichague,
But if it was me, I would have said, let me first choose.
kwa sababu ni mimi nimeitwa na Mungu.
Because it was me that was called by God.
Lakini Abraham alisema wewe uanze kuchagua.
But Abraham, he said, you start choosing first.
Mungu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Wewe uanze kuchagua.
Choose first.
Lutu akaangalia kule kwenye kuwa majani mzuri, vitu vizuri, akasema mimi nitaenda huko.
And Lot saw a place that was good, and he said, I will go this way.
Abrahamu akasema na mimi nitaenda huko.
And Abraham said, I'll go the opposite.
Kama tunatii mapenzi ya Mungu,
When we obey God's will,
kama tukipenda kuacha,
when we want to leave things behind,
tukipenda kutoka,
when we want to move forward,
Mungu atatubariki
God will bless us,
popote tutakapoenda.
regardless of where you go.
Mungu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini matatizo ya watu, hawapendi kutoka.
But the problem with most people, they don't want to move.
Wanapenda kubarikiwa, hawapendi kutoka.
They want to get a blessing, but they don't want to make them move.
Wanapenda kubarikiwa, hawapendi kuacha.
They want to be blessed, but they want to leave certain things.
Hii somo itusaidie.
May this lesson help us.
Wakati Abraham alipoachana na Lutu,
When Abraham left Lot behind,
Mungu akamwambia, tazama sasa.
and God said, look now.
Tazama vitu ambavyo nimekuitia.
Look at the things that I called you for.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka,
When we move,
tukiacha Acha, ndipo macho yetu yatafunguka,
When we leave things, then our eyes will be open.
ndipo akili zetu zitamwelekea Bwana,
And our mind will go towards God.
ndipo tutasikia sauti ya Bwana,
And then we will hear from God.
na ndipo tutabarikiwa na Bwana.
And we will see God's blessings.
Bwana anatuitia baraka.
And God has blessings for us.
Watu wengi wamesikia wito,
A lot of people heard the call.
wasikia sauti ya wito.
A lot of people heard the call.
Watu wengi hawaitike wito.
But most people don't answer that call.
Watu wengi wanaleta masababu kwa wito.
Because a lot of people end up having so many excuses.
Ukifuata Biblia, kuna wale walioambia Mungu, mimi niko mtoto.
If you follow the Bible, there are those that said, God, I'm still a child.
Kuna wale waliomwambia Mungu, mimi sijui kusema.
And there are those that told God, I don't know how to speak.
Lakini wamesahau nani amewaita.
But they forgot who called them.
Wewe itika wito
Accept the call and go.
na uende, ondoka, acha.
Move out. Leave things behind.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana anakuita.
God is calling you.
Kuna mambo anakuambia uache.
There's certain things He's telling you to leave behind.
Kuna watu anakuambia achana nao wao,
There are certain people He's telling you to leave them behind,
ili ufikie baraka zako.
so that way you can receive His blessings.
Tukisoma Mathayo sura ya 4 verse ya 18 hadi 22,
When we read Matthew 4, 18 to 22,
kuna watu wale walioitwa,
there are four people that were called.
waliitwa na Yesu Kristo.
They were called by Jesus.
Wakati Yesu anatembea kando ya lake ya Galilaya,
When Jesus was walking by the lake in Galilee,
ameona Simoni Petro
he saw Simon Peter
na ndugu yake Andrea
and his brother Andrew.
walikuwa wavuvi.
They were fishermen.
Yesu akawaita, akasema njooni hapa.
And Jesus called them, told them, come here.
Waliitika.
And they accepted the call.
Akawaambia,
And he told them,
mwache nyavu zenu,
leave your things behind.
mwache mitumbu yenu, nitawapa kazi mpya.
Leave your boat behind. I will give you guys a new job.
Kazi yenu ni kuua samaki nyinyi,
Now, your job was to be a fisherman or to kill fishes.
kuua samaki. Lakini leo
But today,
nawapa kazi ya kuwa wavuvi wa watu.
I'll give you a new job. You'll be a fishers of men.
Yesu asifiwe. Ina maana mtaita watu kwa Yesu Kristo,
Meaning that you will call people to Jesus.
mtawaambia watu watoke,
You will tell people, move out.
mtawaambia watu waache.
You will tell people, leave that.
Watu watatoka kwa giza,
And people will come from out of the darkness and they will come into the light.
wataenda kwa nuru. Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilikuwa napenda useme watatoka kwa darkness
They will move from the darkness so that way they can go into the light.
ili waende kwa light. Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Nilisema walikuwa watu wane, aliona watu wane, aliita watu wane.
I said there were four people. I said four people. He called four people.
Watu wa pili walioitwa,
The second two pairs that he called,
majina yao mkiswahili inaanza na Y, Y.
the name in Swahili starts with Y.
Yakobo
Jacob, or James actually. In English it would be James.
na Yohana,
And John.
na wote wawili walikuwa watoto wa Zebedayo,
And both of them were children of Zebediah.
walikuwa ndani ya mtumbwi
They were also in the boat
pamoja na baba yao, na wao pia wanaua samaki.
with their father. And they were also killing fishes.
Yesu anawaambia njoni, wakaitika.
And Jesus told them, come. And they accepted.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akasema muache baba yenu,
And he said, leave your father.
muache baba yenu.
Leave your father.
Anaweza kuwa kizuizi kwa kazi hii.
And he might hinder you guys from this work.
Acha mtumbu yenu,
Leave your boat.
acha wavu yenu, nifuate.
Leave your nets. Follow me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitafuta watu wenye kuwa na nguvu.
Jesus got people that were strong.
Yesu alitafuta watu wenye wanatumika kazi
People that were working already.
ili awapatie kazi mpya.
So that we can give them a new job.
Amen.
Amen.
Ni kama nyinyi,
It's like us here, it's like you guys.
ni kama sisi
It's like us.
tulikuwa na kazi,
We had a job.
tuna nguvu.
We are strong.
Yesu anatuita
And Jesus called us.
leo. Utaitika?
Are you going to answer today?
Utaitika wito?
Are you going to answer the call today? Are you going to live?
Utaacha?
Are you going to move out?
Utatoka? Ukifanya hivyo utabarikiwa.
When you do that, you will be blessed.
Soma Wakorintho wa pili 6:14 18, 6 soma.
2 Corinthians 6, verse 14 to 18.
Wakorintho wa pili
2 Corinthians
sura ya 6
chapter 6,
versi ya 14 mpaka 18
verse 14 to 18.
inasema, tokeni kati yao,
It says, move out of them.
mjitenge nao.
Move yourself out of them.
Inasema nini?
What does it say?
Jitenga nao.
Inasema nini?
Mjitenge nao.
Tokeni kati yao.
Remove
Nini?
Tokeni kati yao.
yourself from them.
Mkajitenge
Nao.
Remove yourself from them.
watu wabaya,
Bad people.
watu wa tabia mbaya,
People that are not of good character.
watu wasiopenda kufuata maneno ya Yesu,
People that don't follow the scripture.
watu wenyewe wanapenda sehemu moja na kukataa sehemu nyingine.
People that are only accepting one thing but denying the other.
Toka,
Remove yourself.
acha.
Leave them.
Kifanya hivyo utabarikiwa.
When you do that, you will be blessed.
Wito wetu sisi ni wito wa kutoka, ni wito wa kuacha.
Our call is a call of moving, of leaving.
Sasa mimi nashangaa na watu wa kizazi hiki.
But I'm shocked with this generation.
Ukihubiri mambo haya,
When you preach things like this,
anahubiri nini?
they don't understand what is he talking about.
Bwana wa Mennonite wanafanya hivi,
But how come the Mennonites are doing this?
bwana wenzetu hawa ni wengine wa Methodist wanafanya hivi,
But how come the other United Methodists are doing this?
bwana wenzetu hawa ni Wasipaki wanafanya hivi.
How come the Pentecostals are doing this?
Lakini wito wetu ni wito takatifu.
But our call is a holy call.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunafaa kutoka,
When we move, we need to leave.
tunafaa kuacha. Munihurumie kwa sababu nina masura mengi, labda itawachosha.
And you guys will forgive me because I have a lot of scripture that we're going to be reading. Maybe you guys want 1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza 15
15,
na verse 33
verse 33.
inasema hivi:
It says this:
urafiki mbaya
a bad company or a bad friend
uharibu tabia njema.
ruin good character.
Warafiki wabaya wanaharibu tabia njema.
Bad friends ruin bad character.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Sifa kwa Bwana. Mtu mmoja mwenye akili
A person with that was very smart,
alisema, unionyeshe marafiki yako
he told us once said, "Show me your friends,
na mimi nitasema wewe ni mtu wa aina gani.
and I'll tell you what type of person you are."
Yeye aliona kwa kujua watu tu,
And he knew based on the people you associate yourself with.
kwa Kujua mtu mwenendo wake, nia zake, mawazo yake,
You will know the person's character.
uangalie anatembea na nani.
If you want to know the person's character, look who he associates himself with.
Tuangalie watu tunaotembea nao.
So let us look at the people that we associate ourselves with.
Je, ni watu ambao wanaweza tuma sisi tupate baraka za Mungu?
Are they people that will help us gain God's blessing?
Acha niwaambie historia niliyopata mimi
Let me give you a little bit of history that I've seen myself in my own life.
maishani mwangu. Siku moja kama kijana
As a young man, one day,
niliona vijana wenzangu wananiita twende tunatembea.
my friends came and told me, let's go on a walk.
Walikuwa wawili,
There were two of them.
na sisi wote tulikutana sehemu ya ugeni. Tumetoka makwetu tukakutana sehemu ya ugeni.
And we all met at a place where that was new to us. We all came from our houses and met at a new place.
Mmoja alikuwa mwenyeji wa pale,
And one was a local person.
na sisi wengine wawili tumetoka sehemu moja, lakini tunakutana kule ugenini.
And the rest of us came from outside, so we were from outsiders.
Kumbe yule mwenzangu mwenyewe nafahamiana naye
But the friend that I know,
alikuwa anaanza vuta ile bangi,
he was smoking. He was smoking weed. He was smoking weed.
marijuana, ile marijuana ya alikuwa anavuta ile, na ule mwingine mwenzake wa pale
He was smoking marijuana. And the other friend that was there, he was also smoking marijuana.
na yeye alikuwa anaivuta, lakini mimi sikuwa naivuta.
But I wasn't a smoker.
Lakini bahati yangu mbaya niliandamana nao.
But because I associated myself with him,
Bahati yangu mbaya niliandamana nao.
but in a bad way, I was associated with him.
Ule wa pale ule
The local one, the one that belonged there.
akaambia ule mwenzangu,
And he told my friend,
twende tuibe bangi ya baba yangu, iko na saki kubwa ya bangi.
let's go steal marijuana from my dad. He has a whole bag of it.
Bahati mzuri nilikuwa niisha achana nao.
By that time, I left, I removed myself from them.
Wakaenda wakaiiba.
They went and they stole.
Walipoiba wanacheza na pesa,
When they had stolen it, they were playing with money.
baba yake ya ule akatambua,
And the father found out.
akaanza tafuta mali yake hakuiona.
And he started looking for his things. He didn't see them.
Sema wanani walifika hapa?
And he asked, who were here?
Kulikuwa mtoto wangu fulani
My son was here.
alikuja na wengine mtoto wa mgeni
He came with another friend that was an outsider and another outsider.
na wengine mtoto wa mgeni, si wananitaja na mimi.
And now they are calling me as well.
Mwisho tuliona watu wanakuja wanatukamata sisi wote watatu.
And in the end, they came and attained all of us, all three of us.
Mnatukamatia nini?
Why are you guys holding us?
Mimi nasema mnatukamatia nini?
Why are you guys attaining us or restraining us?
Wale wengine wenzangu wanasema mnatukamatia nini?
And my other friends were saying, why are you guys arresting us?
Kumbe wao wanajua.
But they knew.
Wanajua wamekamatwa kwa sababu wanaiba.
They knew they were arrested because they are stealing.
Mwenye hakuwa anajua ni mimi.
The only person that didn't know was me.
Lakini sote tunakamatwa tukuwezi.
But we were all arrested because of stealing.
Mnajua sababu?
Do you know why?
Sikuangalia nitembee na nani.
I didn't look at who I was associating myself with.
Bwana Yesu asifiwe. Haki ya mwenye haki haitapotea.
The justice of the person that's just will not go ruined.
Wakati tunapotembea
When we're walking,
watu wanatuona.
people are seeing us.
Hata usiku watu wanatujua.
Even if it's at night, people know us.
Tulifikishwa mbele ya wazee.
And we were taken to the elders.
Ni nini?
What is it?
Hao watoto wameiba bangi yangu.
They said, these kids are stolen my marijuana.
Wale wenyewe wananijua,
And for those that know me,
huyu mtoto haibaki, tunamjua.
they said, this kid does not steal, we know him.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Haleluya! Tutafute, tuangalie tunatembea na wanani.
Look at who you hang yourself, who you hang out with, especially in this country.
Hasa hii Marekani hii. Siku moja mapolisi wamefika kwangu.
One day, police officers came to my house.
Mtu mmoja mlalahoi anafika mbele ya mlango wa jirani.
And a homeless person went to my neighbor's door.
Nikatoka nikamchungulia.
And I got out and I looked.
Akakuja akaanza nipiga picha na phone yake.
He came and started taking photographs of me.
Anajua Kiingereza, sijui Kiingereza.
He knows English, I don't know English.
Akapigia polisi.
And he called the cops.
Akawaambia kuko mtu mwenye gari yake ilinigonga usiku.
He said, there's a person that hit me with a car at night.
Gari yake kubwa ya mweusi.
A big black car.
Mapolisi wakafika.
And the police officers came.
Nikamwambia watoto wangu, na mimi mpige picha mbele ya mlango yetu.
And I told my kids, oh, take a picture of him in front of our house as well.
Mimi nikaona kama ni jambo ndogo tu.
And I thought it was just something small.
Nikaenda kukazi.
I went to work.
Niko njiani, mapolisi wananiita.
When I was on my way to work, my wife called me.
Bibi yangu ananipigia. Wewe unaacha maneno hapo tena unaenda kukazi.
How can you live with this issue here at the house?
Sina maneno, ni wanani?
And I said, I didn't leave any issue. Who is it?
Ase ni mapolisi.
She said, it's the police officers.
Nikakuja niko natetemeka.
And I came and I was frightened. I was scared.
Sijui Kiingereza.
I don't know English.
Nitasema nini?
What am I going to say?
Mapolisi waliponiona
When the police officer saw me,
kaniambia ulikuwa unaenda wapi?
they asked, well, where are you going?
Nilikuwa naenda kukazi.
I was going to work.
Bahati nzuri
And in good luck,
mapolisi nao ni watu wa Mungu.
often police officers are God's people as well.
Huko siku moja Mungu aliniambia polisi ni watu wangu.
And there's a day God told me, police officers are my people.
Akaniambia na wachawi ni watu wangu.
And he said, even those witches are also my people.
Nikachanganyikiwa.
And I was confused.
Hakuna kitu polisi anaweza fanya Mungu asipomwambia fanya.
There's nothing that a police officer can do that God doesn't allow.
Hakuna kitu mbaya mtu mbaya anaweza fanya Mungu asipomwambia afanye.
There's nothing bad that a bad person can do that God doesn't allow or notice.
Nitakubariki kokote utaenda.
I will bless you. Wherever you will go, move out, leave.
Toka. Acha. Male mapolisi, ndio maana nasema ni watu wa Mungu.
And those police officers, the reason why I said they are God's people, there were three of them.
Walikuja watu watatu. Mmoja anaikaa na ule mwenye ananistaki,
One was with my neighbor who had accused me,
wengine wanaenda kwa ile manyumba yenye kwa kando kando na kwangu.
and the others were within the neighborhood looking at the other houses.
Wanawauliza, mnajua ule mtu mwenye anaikaa pale?
And they started asking my neighbors, do people know the person that lives in that house?
Mnajua tabia yake?
Do you know what kind of person he is?
Anatembeaka usiku.
Does he usually walk at night?
Ile gari yake mweusi inatembea usiku.
Does his black car is usually driven at night?
Wale majirani ndio walinitetea.
And my neighbors are the ones that fought for me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakamwambia huyu mtu atokake hapa usiku.
And they told the officers, this person doesn't leave his house.
Na hii gari yake haitokake usiku, kwanza haitembee.
And this black car does not leave the house. I was running to me.
Akaanza sema ni hii gari yake mdogo ndio aligonga nayo hii.
And he said, no, it's the smaller car, the one that he hit me with.
Nilipokuja wa polisi wakasema utusamehe.
And when I had came, the police officer said, forgive us.
Wende yako kukazi.
You can go back to work.
Wakakamata ule mtu wakamfunga mikono.
And they took the homeless person and they arrested him.
Wakamwambia usionekane tena hapa.
And they said, we don't want you, we don't want to see you in this neighborhood.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Toka.
Move out.
Hacha.
Leave.
Ningekuwa natembeaka usiku,
And if I was a person that works usually at night, if I was a person that makes a lot of noise,
ningekuwa nafanyaka fujo, wa polisi wangetika ule bwana.
the police officers would have accepted accusation.
Na hivi sijui Kiingereza,
And because I don't know English,
kama hivi niko pabaya.
and maybe I may have been in a bad situation, move, leave them.
Toka. Achana nao. Hii ndio sura yangu ya mwisho, sio ya mwisho, ni ya pili mwisho.
And this is my second to last verse that we will read.
Wakorinto wa kwanza 10:21
1 Corinthians chapter 10, verse 21.
inasema hivi:
It says this:
hamwezi kunywa kikombe cha Mungu
you can't drink from God's cup
na tena mkunywe kikombe cha shetani.
and drink from the devil's cup as well.
Amen.
Amen.
Kama umeitwa na Mungu, utakuwa unakunywa kikombe cha Mungu.
If you are called by God, you will be drinking from God's cup.
Na kama umekataa Mungu, Huo unakunywa kikombe cha shetani.
And if you have rejected God, You're drinking from Satan's cup.
Lakini shetani, ile kikombe cha shetani.
Satan's cup.
Lakini watu wamoja wanapenda wakunywe kikombe cha shetani,
But some people want to take the cup from the devil
tena wakunywe kikombe cha Mungu.
and drink from God's cup.
Wameitika kutoka?
Have they accepted to move?
Wameitika kutoka?
Have they accepted to make a change or move?
Na wakati tunahubiri hivi wanasema Pastor Mbeka hawajui kuhubiri.
And when we preach like this, they say Pastor Mbekalo can't preach.
Lakini hii ndio yenyewe Mungu aliniambia.
But this is what God had prepared for me.
Na wakati Pastor Mbonda watu aliponiambia nihubiri hapa,
And if Pastor Abu Mwendapatu didn't tell me to preach up here,
nijifunza nihubiri nini kule kwenye watu wanaenda.
when he had told me to preach up here, I asked myself, what should I say at this new place that people went to?
Nisema nitasema ile maneno yenye niliambiwa na Bwana ningali kwetu.
And I said, I will preach the word that God told me when I was still back home.
Toka.
Move out.
Acha.
Leave.
Tumalizie.
So let us finish.
Isaya
Isaiah,
1:19.
chapter 1, verse 19.
Mkinitii
If you obey me,
mtakula mazao mema ya nchi.
you will eat the good fruits of the country, of the land.
Amen.
Amen.
Mkinitii
When you obey me,
mtakula matunda mema ya nchi.
you will eat the good fruit of the land.
Toka.
Move out.
Faraja toka.
Roger, leave.
Acha.
Leave that.
Fatuma toka.
Fatuma, leave.
Acha.
Drop that.
Suzana toka.
Susanna, leave.
Ningejua majina yenu nyi wote ningesema majina. Mwe mwanze kusema majina ya watu.
And if I knew all your guys' name, I would
Ambia